Mwanangu, nimeona nije nikutafute. Kwa kweli nimekufuatilia sana mpaka nilipojua uko Holland, nikaamua kusafiri mpaka kufika hapa. Maana yake ni kwamba nakujali. Hujawahi kukaa na mama yako ukanijua vizuri, ukajua ni kitu gani ambacho labda mama yako amekupangia katika maisha yako. Unajua baba yako amekukumbatia tu na kukuweka karibu na yeye. Hakunipatia nafasi mimi kuweza kuwa karibu na wewe. Haijalishi ni kitu gani kilitokea, lakini unatakiwa ujue kwamba Imelda, mimi ni mama yako na nakupenda.
Mama, unawezaje kusema kwamba baba alikuweka mbali na mimi wakati wewe ndo ulikimbia ukaja katika hizi nchi za kigeni na ukajificha huku? Uliniacha nikiwa mdogo, ulininyima haki ya kunyonya, huku niangalia wala kuniulizia. Kama sio shangazi yangu, leo hii mama ningekuwepo hapa. Ulipojifungua tu ulimkabidhi baba yangu na kuolewa tena upya. Mama, unajua ni kiasi gani ambavyo umewahi kuniumiza katika moyo wangu?
Hebu fikiria kwa namna hii Imelda mwanangu. Mimi nilikuwa ndio naishi na baba yako, alinipatia ujauzito, na wakati nikiwa na mimba yako niligundua kwamba simpendi baba yako hata kidogo. Nilikuwa natamani niondoke nikaanze maisha yangu upya, kwa sababu baba yako kuna mambo mawili matatu alinisaidia, ndipo nilipoamua kuwa na yeye. Lakini nilikuja kugundua ndani ya moyo wangu sina mapenzi kabisa na baba yako. Ningewezaje kuendelea kukaa na baba yako? Nilitamani niweze kujifungua na kumkabidhi baba yako mtoto wake.
Unaona ni unyama wa kiasi gani mama ulifanya? Ulikuwa unaishi na baba yangu, ukagundua kwamba umpendi baba yangu na ukaamua kumwachia mtoto mdogo ambaye hata hajafikisha miezi 6. Ulitegemea wananileaje mama? Kwa nini ulininyima haki ya kunyonya? Kwa nini ulikimbia? Hata kama ndio ulikuwa unakimbilia kuwahi maisha. Sasa kilichokurudisha na kuja kunitafuta leo ni nini? Mama, mimi niko na furaha. Nina shangazi, nina mama yangu mwingine na nina baba yangu. Watu wanaonipenda na kunijali. Wewe kwa nini unanitafuta kila wakati kunitonesha na kunikumbusha machungu?
Imelda mwanangu, ukiwa katika mahusiano na mtu usiyempenda ndipo utaweza kujua mama yako kwamba nilifanya kitu cha maana, kwa sababu ningeweza kufanya kitu chochote juu ya baba yako, lakini nilimwacha baba yako kwa amani na sikuchukua kitu chochote, na ndio maana mkapata mahali pa kuweza kuishi. Unafikiri ningechukua kila kitu changu, baba yako akabaki na nusu yake, ungeishi vizuri ulivyoishi? Hata mama yako nilicheza nafasi yangu katika maisha yako.
Sidhani mama, kama vitu na utu vinaweza kufanana. Sidhani kabisa. Naomba uniache. Siku ndani ya moyo wangu nikiwiwa kuja kukufata tuweze kuzungumza, nitakutafuta. Lakini kwa sasa nilishakusamehe, lakini nakuomba tafadhali mama, sitaki kuendelea kusikia uchungu. Kaa mbali na mimi. Zubeda, nilikuleta huku ndani ili uweze kuja kunisaidia kazi. Sikukuleta huku ndani ili uweze kuendeleza mapambano na Paula. Paula ni mtoto wa mume wangu. Inabidi muheshimiane na sio kurushiana maneno. Ukiona kuna kitu ambacho hamuelewani, niko hapa, unaweza kuniambia, lakini sio kurushiana maneno, kwa sababu sijaleta vita ndani kwangu. Ninachohitaji ni amani. Sihitaji magomvi ya kila siku, hata dakika moja. Unanielewa? Nakuelewa, nakuelewa mama vizuri kabisa. Lakini niliona sio adabu yeye kuleta vyombo akavitupa pale na kuondoka. Nilijua kwamba hatoviosha, na ndio maana nilikuwa namwambia ili aweze kuviosha, kwa sababu najua wakati mwingine anaweza kula na kuviacha pale pale, kwa sababu mimi nipo. Sitogombana naye tena. Nitakuwa namwambia kwa upole, na tusipoelewana basi nitakuwa nakufuata na kukwambia nisamehe. Uliniambia tokea mwanzoni kwamba hutaki magomvi, na mimi nimekuja kuendelea. Nasema hivyo kwa sababu mnapoendeleza au magomvi mnakuwa mnanipa pressure mimi. Sitaki kupata pressure mnayonipatia. Sikuleta mke wake wenza huku nyumbani. Nimeleta mdogo wangu kwa ajili ya kunisaidia kazi, tuishi kwa upendo na amani.
Nilishakwambia chochote kitakachokukwaza, mimi niko hapa muda na wakati wowote. Unanifuata tu na kuweza kunieleza, sio hayo ambayo unayoyafanya. Hicho ndo kilicho ni disappoint kwako Zubeda. Hukutakiwa kufanya hivyo. Nimekuelewa mama, pole, tumekusumbua. Na mimi ndio mkosefu, kwa sababu mimi ndo niliyeanza maneno na kuahidi kuendelea mbele sitofanya kitu ambacho nimekifanya sasa hivi. Mimi ni mtu mzima, naelewa hayo yote unayoyapitia. Naomba unisamehe na nikuahidi tu, hata Paula pia nitazungumza naye ili tunakoendelea mbele kusiweze kuwa na migongano ya hapa na pale.
Dorian baba, nafurahi sana leo umekuja kuniungisha. Asante kwa kununua vitu vyote katika duka hili. Unajua ndo tumeanza, hatuna hata kazawadi ka kuweza kumpa mteja kwa sababu umenunua vitu vingi sana. Kwa kweli utakapofika huko nyumbani, mwambie Sara nashukuru, kwa sababu sio tu kwamba mmenikabidhi duka, lakini pia mmekuwa wateja katika duka langu. Ni namna gani ambavyo nilivyopata watu ambao wananijali.
Amina, furaha yetu mimi pamoja na Sara ni kuweza kukuona ukiwa unafika mbali, kwa sababu mtu anapoamua kubadilika ndani ya moyo wake, maana yake amekubali hata yale mabadiliko yatakayotokea yaweze kumfikisha mbali zaidi. Amina, mimi sio mteja tu, nimekuja kwa sababu pia nataka nikuone ukiwa unanyanyuka. Kwa hiyo sio kitu, mwanzo huwa ni mgumu, lakini huko baadaye mambo yataenda vizuri.
Nashukuru sana Dorian baba, sana. Unajua ni kweli wakati mwingine biashara inakuwa ni ngumu, wakati mwingine nataka hata nimfukuze huyo msichana ambaye yuko hapa, kwa sababu naona yeye ndo ambaye anafanya biashara inakuwa ngumu. Lakini unajua siku zinavyoenda mbele nawaza na kuliona kwamba wacha niache, kwa sababu yawezekana Mungu amenijazia sahani yangu kwa sababu nimeamua kuwa mkarimu na kubadilika.
Amina, biashara siku zote huwa inaendeshwa kwa akili na kuangalia kwamba mwelekeo unaendaje. Ina maana kama unaanza unaona kabisa mambo hayaendi vizuri, ni kubadilisha ule mpangilio ambao uko nao. Usiendeshe biashara kimazoea, endesha biashara ili iweze kukutengenezea faida na sio kupoteza muda wako katika biashara. Kwa hiyo hicho tu ndo cha kuweza kuzingatia.
Huyu Amina jamani, huyu Amina yaani amebeba hiyo mizigo akapeleka huko na amekaa huko muda wote huo. Wanaongea nini na huyo baba? Huyo baba si ndo ambaye amempatia ile duka? Ama bado wana mahusiano nini? Usikute bado wana mahusiano. Hii itakuwa ni ajabu. Kwa hiyo Amina sasa hivi anataka kuwagongesha watu wawili kwa wakati mmoja, yaani awagongeshe gongeshe tu. Hey, Amina anaenda kasi, anafika mbali. Hivi Kambangwa kaka yangu, ni nini hiki? Unatembea siku nzima, nasikia vibaya sana. Nimesikia na kule eti kazi imeisha. Kaka yangu, utaishije sasa iwapo kazi imeisha? Wewe ni mwalimu, tena mwalimu madhubuti kabisa na unafahamika. Kwa nini unaendelea kutembea kutafuta kazi ambazo hazihusiani na ualimu? Mbona ualimu ulikupendeza sana eh? Tafuta shule nyingine uweze kufundisha.
Hivi Annabel, unaniona mimi kama kikopo cha maziwa ama kikopo cha maji? Unaniona kama vile sitaki kufanya kazi nyingine? Unaniona kama mtu mjinga? Mpaka nimeamua kuvaa na tusuti twangu nikakupekenyua pekenyua huko kabatini nikavaa na kwenda kutafuta kazi. Unafikiri kazi ya ualimu, kama mtu ameshasambaza kwamba mimi sasa natembea na wanafunzi, unafikiri hiyo kazi ya ualimu itakuwa rahisi mimi kuweza kuipata? Annabel, wewe umeshawahi kuwa mwalimu, unajua kazi ya ualimu, ama unamfanya tu Kambangwa mimi nianze kuonekana kama vile ni mtu ambaye ni mkosaji?
Kambangwa kaka yangu, lakini mimi ninachojaribu kukwambia ni wewe uweze kuona kwamba hichi unachojaribu kukifanya sio kitu kizuri. Achana nacho kabisa.
Unasikia Kambangwa, wewe una ufanisi zaidi katika swala la elimu. Hayo maswala ya kutafuta kazi sehemu nyingine, huoni kwamba utakufa na njaa? Kambangwa, utakaposhindwa wewe kujisaidia, hata sisi tukihitaji msaada unaweza kutusaidia.
Yaani wewe unachotakiwa kusema Annabel ni kwamba unanitegemea mimi ili uweze kula, sio uanze kuogopa eti mimi nitashindwa na njaa. Kambangwa, usisahau kwamba mimi nina tu mshahara tu huku kwenye akaunti yangu, lakini wewe una nini mpaka uje unifate Kambangwa, unusenuse tusuti twangu, uje kaka kimepanda kime. Sema tu kaka, mimi naona kwamba usipopata kazi tutakufa na njaa. Sio wewe mimi eti nitakufa na njaa. Mimi ni mwanaume, siwezi kufa na njaa Annabel, hata dakika moja.
Jessica, leo tumefanya kazi sana. Mimi naona tu tuende nyumbani. Hata tukikaa hapa kwa muda gani, bado hatuwezi kuimaliza hiyo kazi tuliyokuwa nayo. Nashukuru kwa kunisaidia. Unajua usingekuwepo wewe, sijui kama ningeweza kufanya chochote kile. Na ndio maana kila siku napiganisha uweze kuendelea kuwepo hapa, kwa sababu umekuwa yani support kubwa sana kwangu. Gabriele, bila kuwa ya wewe, unafikiri ningeweza kweli? Isingewezekana kitu kama hicho. Ni kweli Gabriela, tumefanya kazi sana na tumejituma, lakini angalau tumesogeza sehemu. Nitaka nikuulize, hivi unaona kwamba tunahitaji internship hapa kazini? Kwa sababu yupo msichana ambaye amekuja na kuniomba aweze kufanya internship hapa. Nilikuwa nimesahau CV yake, niliiweka pale kwenye sijui ni coffee table, inabidi nikaitizame tena niweze kukupatia ili uweze kumwangalia, anaweza akatufaa.
Mbona hukuniambia mapema? Tungeweza hata kumwambia akaanza kesho. Eh? Sikiliza nikwambie Jessica, tutakapowapata maanake tutawatrain katika kile kitu ambacho tunachokitaka, then tutawapa kazi waweze kufanya. Unajua tukiwa tunaifanya hii kazi kwa wingi, yeye tunaweza tukampitia na kuweza kuangalia, kwa sababu hana experience yoyote. Kwa hiyo tunakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kazi imeenda na mtu wa kutusaidia tumepata. Itakuwa ni vizuri, lakini hatutuweza kumlipa zaidi ya nauli tu. Oh, basi ni vizuri. Ngoja nikaangalia ile CV yake, then niweze kukukabidhi uweze kuitizama, tuweze kumuita. Basi mimi nilikuwa naona kama vile hatutoweza kuweza kumuita ama akafanya kwa sababu ya yule ambaye tulimuitaga alafu akaja karibu, lakini kama umesema hivyo basi hakuna shida, ngoja tumuite aweze kuja kufanya. Ni jambo zuri kwa kweli, na atakuwa ametusaidia sana kwa kiasi kikubwa.
Wewe ndo Farida. Farida ambaye ulimchukua kijana wangu ukataka kuja kumnyonga. Mama mtu mzima unataka sasa uanze kuchukua yule mtoto mdogo. Hivi unajua Kasuku ni mdogo sana. Wewe si mtu mzima we. Eti ulitaka uje nyumbani kwa Dotunatus. Uache kutoka kwa yule baba yako tapeli tapeli yule James. Hana kazi ya kufanya, kila wakati ni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa huko. Ni kutweta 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 kutweta. Eti Kasuku hawa watoto jamani.
Sasa nimegundua kwa nini Kasuku ni mjinga namna ile. Kwa sababu yako. Yaani unanisimamisha barabarani kwa sababu ya kale katoto kako. Mimi nilikambia kanywe pombe. Mimi mwenyewe nilikuwa najua naongea na mtu mwenye akili timamu, sikujua naongea na mtoto mjinga namna ile. Eh? Sikiliza nikwambie we mzee. Wacha kunisimamisha hapa na kuniambia vitu ambavyo havina maana. Ungeenda nyumbani na kama ni mtoto yule ungeenda kumfunga pampas na alale nyumbani. Maeneo ya pombe yatoke kabisa kwa sababu hayamfai.
Yaani ndio maana ukazaliwa na sura ya mwanaume wewe. Yaani unanitukana mimi baba Kasuku. Wakati huo ulikuwa unataka kuja nyumbani kwangu. Sikiliza nikwambie, pale nyumbani kwangu hakuna sehemu ya watu kama wewe. Tena hata siku moja. Yaani usije ukapata hata yani msongo wa mawazo ukasema eti unakuja kwa baba Kasuku. Kwa sababu sitaki kukuona hata dakika moja. Na huwezi kuwa hata mwali. Eti umekuja kabisa umeolewa na Kasuku. Yaani ningechukua shoka nipaswa iko kichwa katikati wewe na Kasuku. Ni bora nikakae magereza. Naleta mwanaume nyumbani kwangu. Wewe hata baba yako si alikosea tu jinsia yako wewe. Sijui aling'oa akapeleka wapi akakuwekea jinsia nyingine ambayo hata ufanani naye.
Ise mzee, kama umeshajifia tayari ni bora ukaondoka. Nakwambia nitakuchakata mzee wangu. Unipige shoka wakati ningekunyoa hizo ndevu na panga, tena panga butu.
Uone namna ambavyo ningezinyafua nyafua, alafu uone namna ambavyo ungeumia. Sikiliza nikwambie, huyo Kasuku uko naye nyumbani. Nimeshakwambia kama ni mtoto kamfunge lipampas likubwa, mweke kwenye kitanda cha watoto aweze kulala, na sio kunipigia kelele mimi Farida hapa. Alikosea jinsia, basi jinsi yangu ilikuja kwako. Subiri na ya kwa hii ije kwako, alafu mimi nichukue ya kwako. Toka bwana wewe.